إن الحمد لله نحمده تعالى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن خير الكلام كلام المولى جل وعلا، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nawahusia katika swala zima la kumcha Allah jalla wa ala, kwani hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat. Anasema Allah jalla wa ala ndani ya kitabu chake, namtajeni Allah jalla wa ala ndani ya masiku machache yenye kuhesabika. Faqala alulama falayamu alma'dudat hiya ayamu at-tashriq ala al-asah. Haya masiku ma'dudat, ukiacha ile aya iliyozungumza maalumat, hii ni ma'dudat, yakusudiwa yale masiku katika masiku ya ayamu at-tashriq. وذكر الله تبارك وتعالى في هذه الآية أشهر الأمر وهو الذكر فيها. ناكتاج الله سبحانه وتعالى jambo muhimu ambalo ni mashuhuri kwa Waislamu wote wanalielewa, jambo la kumdhukuru Allah jalla wa ala. Akataja Allah jalla wa ala katika aya hii kuonyesha utukufu wa jambo la dhikri, ambapo Allah jalla wa ala aliposema katika matiyatu hadhihi alaya, wadhkuru Allah, namtajeni Allah jalla wa ala fi ayamin ma'dudat. Na kauli iliyo mashuhuri pia katika dhikri kutajwa katika aya hii, huwa at-takbiru al-mutlaq fi kulli waqtin, ni ile takbira ambayo watu watakuwa wanaitoa, ambayo imeachiwa mtu wakati anapotaka aweza kuileta takbira hiyo. Kadhalika walmuqayyad, ile iliyodhibitiwa ambayo takunu aqiba as-salawati al-khams, inakuwa baada ya kumaliza sala zile za faradh. Naam ibadallah, takbiru Allah ta'ala min a'zami anwa'i adh-dhikri wa ajalliha. Hakika ya Allah jalla wa ala, kumkabiri Allah jalla wa ala ni moja miongoni mwa aina tukufu za kumdhukuru Allah, aina tukufu za dhikri. Kadhalik Kwa ajili hii ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaamuru kumwamuru nabii yake sallallahu alayhi wasallama fi awwal khitabati alquran ilayhi, katika zile mwanzoni mwa khitabu alizomfikishia mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwamuru jambo la dhikr. Akamwambia Allah jalla wa ala mtume wake huyo, ya ayuhal mudaththir, ewe uliyejigubika maguo, qum faandhir, simama na uonye, wa rabbaka fakabbir. Akasema na Mola wako mlezi mkabbir, mtukuze kwa kumletea takbira. Kwa hiyo takbira ni miongoni mwa aina tukufu, miongoni mwa aina za dhikri, na kwa ajili ya utukufu wake, wali'adhami shani takbiri, na kwa ule utukufu wa jambo hili la kumkabiri Allah, fa inna Allah ta'ala, haika Allah jalla wa ala shara'ahu fi a'zami au fi ashrafi almawadhi' wa a'laha. Allah jalla wa ala akaliwekea sheria likawa linatamkwa neno hili la takbira Allahu akbar katika aina tukufu au katika mambo yaliyokuwa matukufu ambayo Allah jalla wa ala ameyatukuza katika maeneo hayo, kama vile swala tano, kadhalika siyam, kadhalika suala la hija, kadhalika jihad na nyinginezo katika ibada. Allah jalla wa ala akaweka ndani yake dhikri ya takbir. Fasalatu yunada laha bitakbiri, sala hulinganiwa watu kwa ajili yake kuelekea katika swala hiyo kwa kuleta takbira Allahu akbar, Allahu akbar. Kadhalika na mengineo katika ibadat, bali sala yenyewe katika kukimiwa pia tuqamu bitakbir, na mengineo ambayo yanafungamana ndani ya swala hiyo kama vile takbiratul intiqal kutoka katika nguzo moja kuelekea katika nguzo nyingineyo, kuna takbirat kwa sababu ya ukubwa wa dhikri hii ya kusema Allahu akbar, kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika jambo la kutekeleza siyam, mwishoni mwa kumaliza kufunga na kuingia katika Eid, pamewekewa sheria Muislamu kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala lailatul Eid ila salati al-Eid, kama Allah alivyosema ndani ya Qur'an, walitukabbiru walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hili katika jambo la siyam. Kadhalika katika jihad, Allah jalla wa ala ametaja jambo hili la dhikri pale ambapo mtu anaingia au anapokutana na adui, inda mulaqati aladu yaqulu Allahu akbar, na mfano wa hayo. Kadhalik enyi Waislam, jambo la hija pia halipo nyuma katika jambo la kumkabiri Allah, bali hii hija min a'zami sha'air alislam, ni miongoni mwa nembo kuu za Uislam. Allah jalla wa ala sharaa fihi at-takbir, Allah ameweka sheria ndani yake kuleta takbira katika maeneo tofauti tofauti, fi tawafi, inda istilami al-hajar al-aswad au al-isharatu ilayhi, katika kufanya istilam katika hajar al-aswad au kuashiria katika hajar al-aswad. Allah ameweka sheria ya kuleta takbira, watakbiru fi ayami at-tashriq, kadhalika kuleta takbira katika masiku haya ay ayamu at-tashriq, kadhalika ndani ya hija yenyewe pia wakati wa kuelekea katika Safa wal Marwa hunaka takbirat. Hakadha ibadallah, hivi ndivyo ilivyo nafasi ya takbira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika masiku haya ya tashriq Allah akasema wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat. Hakadha mpaka katika al-adah wal hadaya, yale ambayo wanayachinja mahujaji katika al-hajj, kadhalika katika udhiya, wale ambao hawajaelekea katika sehemu ile wakachinja katika vichinjwa vyao, wanamdhukuru Allah katika sunna kusema bismillah hadha lak hadha minka walaka Allahu akbar, ni katika sunna kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile masiku hayajamaliza, Ya kuweza kutekeleza ibada hiyo kuchinja, naam, mtu aelekee pia kumdhukuru Allah kwa kusema bismillah hadha minka walak Allahu akbar, ili amkabiri Allah ndani yake, amtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah jalla wa ala asema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, hazimfikie Allah jalla wa ala nyama zake vichinjwa hivyo wala damu zake, walakin yanaluhu taqwa minkum, isipokuwa Allah jalla wa ala lalomfikia yeye ni ule uchaji wenu. Kadhalika sakharaha lakum, hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviteza nguvu vichinjwa hivyo kwa ajili yenu. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili muweze kumkabiri Allah jalla wa ala kwa vile ambavyo Allah amekuongozeni kuelekea katika ibada hizo. Hakadha ibadallah wabashiril muhsinin, Allah anasema wabashirie wema, wabashirie bishara iliyokuwa njema wale watendao yaliokuwa mazuri. At-takbiru ibadallah, takbir enyi waja Allah, sio mujarradu al-kalam, sio kuzungumza tu Allahu akbar peke yake, uhudhurishe kwa kuwa ni taadhimu rabbi tabaraka wa taala, ni kumadhimisha Allah tabaraka wa taala wa jalaluhu, na kumtukuza Allah jalla wa ala, wa i'tiqadu, na kuitakidi annahu la shay akbara wala a'zam minhu subhanahu wa ta'ala. Aitakidi ndani ya moyo wake mwanadamu ya kwamba hakuna aliye mkubwa zaidi, hakuna yeyote aliye mkubwa zaidi wala aliye mtukufu zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasghuru duna jalalihi kullu kabirin, kiwe kidogo mbele yake Allah jalla wa ala kila kile ambacho chaonekana katika ulimwengu ni kikubwa. Wayatadaalu amama jalalihi kullu jalilin, kadhalika kiwe ni chenye kuleta utiifu, ni chenye kunyenyekea kwake Allah jalla wa ala kila kile ambacho kinajiona ni kitukufu mbele yake Allah subhanahu, mbele ya viumbe. Hakadha ibadallah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala wakati akielezea hadithi ya Adi bin Hatim radiyallahu ta'ala anhu, akasema wa fi qawlihi Allahu akbar, katika kauli yake aliposema Mtume Allahu akbar, ithbatu azamatihi, ni kuthibitisha utukufu wake Allah. Fa innal kibriyaa tatadammanu al'azama, kwa sababu ukubwa unapelekea kupatikana jambo la kuadhimishwa huyo mwenye ukubwa huo. Walakin alkibriya akmal, lakini jambo la alkibriya bimaana Allah ni akbar, ni mkubwa zaidi, neno hili ni kamilifu zaidi kuliko hata kusema a'zam, kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Walihadha jaat al-alfadh al-mashru'a, kwa ajili hii ndio maana yakaja matamshi yaliyowekwa sheria fi salati wal adhani, katika sala na adhana, biqauli Allahu akbar, kwa kusema mtu Allahu akbar. Fa inna dhalik, kwani jambo hilo akmal, ndio kamilifu zaidi, min qawli Allahu a'zam, kuliko kusema Allah ni mtukufu zaidi wa kusema a'zam. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المسلمون عباد الله، تكبير الله تعالى فضيلة فضلت بها هذه الأمة. Hakika jambo la kumkabiri Allah jalla wa ala ni moja miongoni mwa mambo ambayo matukufu waliofadhilisha nayo umma huu ala sairi al-umam, kwa nyumati nyinginezo. Wa mizatun, bali ni kipambanuzi, tamayazat biha, Kipambanuzi ambacho umma huu umepambanuka na nyumati nyinginezo. Wa wasfun, bali ni nyasifu, wasafat bihi, ambao umesifikana umma huu fil kutubi almutaqaddima, katika vitabu vilivyotangulia. Kama nuqila wama naqala dhalika ashabu siyari, kama walivyoanakili hayo wale wanazuoni wa sira, wanazuoni wa tarikh. Wa dalail an-nubuwati an Zabur wa Daud alayhi salam, na katika zile dalail an-nubuwa ambazo zimekuja kwa Daud alayhi salam fi wasfi ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, katika kuelezea umma huu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, annahum, ya kwamba umma huu yusabbihuna Allah ta'ala, ni wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, fi madaji'ihim, katika malalo yao, wayukabbirunahu subhanahu wa ta'ala biaswatin murtafi'a, na ni wenye kumkabiri Allah kwa sauti za juu kabisa. Naam ibadallah, anna Allah ta'ala an'ama bihi ala hadhihi al-umma, haika Allah subhanahu wa ta'ala ameuneemesha umma huu almubaraka, fala yanbaghi lilmuslimin, haiwafalii waislam an yufarritu fihi, wafanye mapungufu katika jambo hili, haiwafalii wao kufanya mapungufu. Wala siyama fi hadhihi almawasim alazima, hasa hasa katika nyasimu hizi zilizokuwa tukufu, min al-a'yad, ambapo ni katika masiku ya Eid, ayamu tashriq. Hakadha ibadallah, ayamu tashriq min al-a'yad, hizi ayamu tashriq nazo ni katika sehemu ya Eid hii. Bal hiya muttasilatun bil-Eid al-akbar wa huwa yawm an-nahr, bali zifungamanika na ile Eid iliyokuwa kubwa ambayo ni Eid ya ile ya siku ya Nahr. Lidhan qala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Uqbah bin Amir radiyallahu ta'ala anhu, kwa ajili hii ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ya Uqba bin Amir, Allah muradhi, yawm Arafata wa yawm an-nahri wa ayyam at-tashriqi 'iduna ahla al-islam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika siku ya Arafa, kadhalika yawm an-nahr, kadhalika ayyam at-tashriq, 'iduna ahla al-islam, ni sikukuu zetu sisi Waislam. Wa hiya ayyamu aklin wa shurbin, hayo ni masiku ya kula na kunywa. Bal ameamuru Allah jalla wa ala kwa yale aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku haya mubaraka, kama alivyotolea habari an-nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Nubaisha al-Hudhali rahimahullah ta'ala anhu, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyamu at-tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi ta'ala. Haya masiku katika ayamu tashriq ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosimulia hilo Imam Muslim. Kwa hiyo min a'zami dhikr hadha at-takbir, miongoni mwa takbiri kubwa katika masiku haya ni kumkabiri Allah fi hadhihi al-ayyam al-'azima allati khassat bit-takbir al-mutlaq fi sa'ir al-awqat wa bit-takbir al-muqayyad bi adbar as-salawat. Hakadha ibadallah, faharisu rahimakumullah, fahrisu rahimakumullah ala at-takbir wa dhikri Allah ta'ala. Kimbilieni na pupieni katika kumkabiri Allah jalla wa ala na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Washkuruhu subhanahu wa ta'ala ala in'amahi, kadhalika mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo Allah jalla wa ala ametuneemesha. Wajtanibul munkarat, najiepusheni na maovu. Fa innaha jalibatun niqam, kwa sababu yanapelekea kupatikana adhabu za Allah. Wadhalika rafi'atun ni'am, ni zenye kuondosha hayo maasi, ni yenye kuondosha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum barakallahu fikum.